Tanzania, Burundi, Malawi na Somalia, Mama Bera Bed, watendaji wakuu wa TANROADS na DART, mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya wizara ya DART, viongozi wa serikali, vyama vya siasa na dini mlioko hapa, ndugu zangu wananchi wote, niseme itifaki imezingatiwa pamoja na wananchi, mabibi na mabwana. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, nianze kwanza kwa kuwashukuru waheshimiwa mawaziri wa TAMISEMI na ujenzi mlionipa heshima kubwa ili nije nishiriki nanyi katika hafla hii ya uzinduzi wa mradi huu muhimu wa usafiri katika jiji letu muhimu la Dar es Salaam. Natambua na ninafahamu vizuri na ukweli na ufahamu vizuri mradi huu wa mabasi yaendayo kasi tangu ulivyoanza na mpaka ulivyoweza kukamilika. Ninafahamu kandarasi wa kwanza alikuwa kampuni ya Wachina, alishindwa kazi, tukamtumbua akaondoka. Ndiyo tukatafuta kampuni nyingine ya Strabag kutoka Ujerumani, imefanya kazi mpaka imemaliza. Lakini katika kuileta hii kampuni ilibidi serikali pia ichangie kiasi kikubwa cha fedha. Mheshimiwa Waziri ameshaeleza, najua tumelipa zaidi ya bilioni 23 ambazo zilitumika kulipa fidia ili mradi utumike, lakini pia tuliongeza fedha katika mkataba mzima hadi kufikia hizo bilioni 400 na kitu, ambapo leo tunashukuru kwamba mradi umekamilika. Lakini napenda pia kuwashukuru wana Dar es Salaam kwa kujitokeza kwa wingi kushuhudia tukio hili. Aidha, nawashukuru wageni wetu waliotoka nje ya nchi kujumuika nasi hivi leo, na kwa kipekee kabisa napenda nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Diop, makamu wa rais wa Benki ya Dunia kanda ya Afrika. Your Excellency Mr. Diop, we thank you very much for being with us today. On behalf of Tanzania, I can assure you we really feel greatly honored to be with you at this particular moment. And this actually shows the real solidarity between the World Bank and the government of Tanzania. And I can assure you that this cooperation is going to be cemented. Ndugu zangu wana Dar es Salaam, Dar es Salaam ni jiji kuu la biashara. Na ninaposema ni jiji kuu la biashara, ni jiji kuu la biashara Tanzania. Na pia ni miongoni mwa majiji yanayokuwa kwa kasi sana katika Afrika. Shughuli zinazofanyika hapa zimeweza pia kuvuta watu wengi. Hivi sasa Dar es Salaam inakadiriwa kuwa na wakazi wapatao milioni 5. Na unaposema milioni 5, Tanzania nzima tuko milioni 50. Kwa hiyo ukigawa hesabu za haraka haraka, maana yake 1 ya 10 ya Watanzania wanakaa Dar es Salaam. Kwa hesabu za Kizaramo za haraka haraka, kila palipo na watu 10, mmoja anakaa Dar es Salaam. Ninajua Mheshimiwa Mwenyekiti Madabida amenielewa vizuri mtani wangu. Ndugu zangu, athari za msongamano wa magari barabarani sote tunazifahamu. Kwanza pamekuwa na ongezeko la ajali nyingi, watu wameshindwa kufika makazini kwa wakati, na inawezekana hata kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya kuchelewa kufika nyumbani. Lakini huduma za uokoaji nazo zimekuwa ni tatizo, lakini upotevu wa fedha pia umekuwepo. Inakadiriwa kuwa kabla ya barabara ya mradi huu haujaanza, Wa Dar es Salaam walitumia masaa 2 hadi masaa 3 kutoka Kivukoni hadi Kimara, lakini kwa sasa hivi kama taarifa zilivyotolewa watu wanatumia dakika 30 na saa nyingine chache zaidi. Lakini utafiti uliofanyika mwaka 2013, nchi yetu ilikuwa inapoteza shilingi bilioni 411.55 kwa mwaka kutokana na tatizo la msongamano barabarani, na athari za fedha zingine katika nchi zimeelezwa vizuri na Mheshimiwa Simbachawene. Kwa hiyo pamekuwa na matatizo na hatuwezi tukakataa. Katika jitihada za kukabiliana na changamoto hii ya msongamano wa magari, serikali ilibuni mradi huu wa mabasi ya mwendo kasi, yani Dar es Salaam Rapid Bus Transit BRT. Mradi huu umepangwa kutekelezwa katika awamu mbalimbali. Awamu ya kwanza ndiyo hii tunayoizindua leo, ambayo imehusisha barabara zenye urefu wa kilomita 20.9 ambazo tayari zimeanza kutumika, na ujenzi wa barabara za awamu ya kwanza ambayo umetekelezwa kwa mkopo nafuu kutoka Benki ya Dunia ulianza mwezi Agosti 2010 na kukamilika mwezi Disemba 2015. Gharama zilizotumika ndugu zangu ni bilioni 403, na tumeeleza hapa kwamba bilioni 317 zilitolewa na marafiki zetu Benki ya Dunia, bilioni 63 zilitolewa katika ujenzi na serikali, na bilioni 23.5 zilitolewa kama fidia. Kwa hiyo kwa upande wa serikali tumetumia bilioni 86.5 ambazo zimetumika katika mradi huu, na kwa upande wa Benki ya Dunia imetumia bilioni 317 ambao ni mkopo, baadaye tutakuja kulipa. Napenda kutumia fursa hii ndugu zangu wana Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa Mheshimiwa Rais mstaafu Mzee Jakaya Mrisho Kikwete kwa mchango wake mkubwa katika kufanikisha mradi huu. Lakini pia ninawashukuru watendaji wote waliokuwepo wakati huo ambao walikubali kutumwa na Mzee Kikwete na kwenda kufanya kazi hizi za kufanikisha mradi huu. Waziri wa wakati huo simkumbuki jina lake. Aidha, tunawashukuru sana washirika kwenye mradi huu, Benki ya Dunia, kwa kukubali kufadhili mradi huu. Nimefarijika sana ndugu zangu kuona leo katika uzinduzi huu tunaye makamu wa rais wa Benki ya Dunia hapa, Bwana Diop, na amesafiri kutoka huko na amekuja hapa kuja kushiriki nasi, na ni uhakika sasa atakaporudi nyumbani ataona ukweli kwamba mradi huu umetekelezwa kwa namna gani. Lakini napenda pia kuwashukuru sana